إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس معاشر المسلمين، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. قال الله: إن للمتقين مفازا. Ndugu Waislamu, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vingine wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hakika wacha Mungu watapata sehemu ya kufaulu, wa huwa aljanna, nayo ni pepo. Ikhwata fillah, ayuha an-nas ibadallah, hal an-ni'matu wal-ghina dalilun ala falahi al-insani fi ad-dunya wal-akhirah? Je, utajiri na neema anazokuwa nazo mwanadamu ni dalili ya kufaulu kwake duniani na akhirah? Wa hal al-faqr wal-maskana dalilun ala khasarati al-insan fi ad-dunya wal akhirah? Je, ufakiri na umaskini na matatizo mbalimbali ya duniani ni dalili ya hasara duniani na akhirah? Wa hal al-mashaqqatu wat-ta'ab wal-amrad, je, mashaka na tabu mbalimbali na maradhi ambayo yanampata mwanadamu dalilun ala khasaratihi, ni dalili ya kwamba yeye amepata hasara fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah? Aljawabu la ayuha almuslim, jawabu sivyo ewe ndugu yangu Muislamu. Kad yakunu al-insanu ghaniyan Mtu anaweza kuwa ni tajiri fi dunya, hapa duniani, indahu malun wa indahu kullu shay, akawa na mali, akawa na kila kitu, illa annahu min ahli an-nar fi al-akhirah au min ahli al-jannah, isipokuwa anaweza huko akhirah akawa ni mtu wa motoni au akawa ni mtu wa peponi. Wakadhalika aidan, na hivyo vile vile, kad yakunu al-insanu faqiran fi dunya, anaweza mtu akawa ni fakiri duniani, la mala lah, hana mali, wa yaishu fi mashaqqatin wa ta'ab, na akawa anaishi kwa matatizo na taabu mbalimbali, illa annahu min ahli an-nar au min ahli al-janna, isipokuwa huko akhira akawa ni katika watu wa motoni au ni katika watu wa peponi. Fannasu ala arba'ati asnaf, watu wamegawanyika katika sampuli nne. Watu katika maisha ya dunia wana sampuli nne kutokana na kuishi kwao katika hali ya raha na kuishi kwao katika hali ya utajiri na kuishi kwao katika hali ya matatizo na umaskini. Asifu al-awwal ayuha al-ikhwa, sampuli ya kwanza ndugu zangu Waislamu, man aasha fi dunya saida, ni yule ambaye anaishi duniani kwa raha, indahu al-ghina, hali ya kuwa yeye ni tajiri, muti'an lillahi azza wa jal, hali ya kuwa anamtii Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jal. Mtu anaishi duniani ni tajiri, lakini anafanya ibada, anajua ni nini sababu ya kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anaswali, anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, anatoa haki ya mali yake, anawasaidia maskini. Mtu huyu ni tajiri pamoja na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha amrun tabi'i, hili ni jambo la kawaida kama mtu ni tajiri na wakati huo anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, hili ni jambo la kawaida. Lianna Allah azza wa jalla kad wa'adahu dhalik, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amehaidi hivyo. Qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man amila saliha, yeyote yule ambaye anafanya matendo yaliyokuwa mema, min dhakarin au untha wa huwa mu'min, awe mwanamme au mwanamke akafanya matendo yaliyokuwa mema hali ya kuwa yeye ni mu'min, malipo yake fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha yaliyokuwa mazuri hapa duniani, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na huko akhira tutawalipa matendo yao kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya. Mtu anafanya matendo mema, Allah anamfanya aishi maisha mazuri, ana kila kitu, ana utajiri. Hili ni jambo la kawaida, Allah anampa. Yaqulu al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, hadha wa'dun min Allah, hii ni ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, liman amila saliha, kwa yule atayefanya matendo yaliyokuwa mema. Allah amehaidi kwa yule ambaye atafanya matendo yaliyokuwa mema, bi an yuhyiyahu hayatan tayyibatan fi dunya, kwamba Allah atamfanya mtu huyu aishi maisha yaliyokuwa mazuri hapa duniani, wa ayujziyahu bi ahsani ma amilahu fi dari al-akhirah, na kwamba Allah atamlipa mazuri Ya yale aliyokuwa anayafanya katika nyumba ya akhira. Kwa maana mtu anafanya matendo yaliyokuwa mema, Allah anampa mali, anampa utajiri, anamfanya aishi maisha yaliyokuwa ya utulivu hapa duniani, na huko akhira anamlipa thawabu nyingi. Hii ni sehemu ya kwanza, na huyu ni sampuli ya kwanza. Amemtii Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akampa utajiri. Asifu thani, sampuli ya pili, man asha fi dunya muti'an lillah, ni yule ambaye anaishi duniani hali ya kuwa ni mwenye kumtii Allah, illa annahu yaishu fi at-ta'bi wal mashaqqa, isipokuwa yeye anaishi hapa duniani kwa tabu na kwa shida, wal faqri wal amrad, na kwa ufakiri na kwa maradhi mbalimbali. Anaishi hapa duniani anamtii Allah, lakini ana maradhi, ana maswaibu mbalimbali yanamsumbua, pamoja na kwamba yeye anamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa yaishu fi ta'ati Allah, anaishi katika kumtii Allah, illa anna almashaqqata qad qamat alayhi, isipokuwa matatizo yamemsimamia, ana shida mbalimbali. Fahadha lahu halatan, huyu ana hali mbili. Alhalatu alula, hali ya kwanza, imma an takuna almasaibu allati asabathu, imma yawe yale matatizo ambayo yamempata kafaratan lidhunub, ni kafara, yanafuta yale madhambi ambayo ameyafanya kabla. Mtu anamtii Allah lakini anapata matatizo mbalimbali, maradhi, anafilisika. Hayo matatizo yanompata yanafuta yale madhambi yaliyopita. Kama jaa inda al-Bukhari an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari kutoka kwa mama Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala mridhia, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma yusibu almuslim, yale ambayo yanampata Muislamu au hayampati Muislamu, min nasabin, tabu yoyote, wala wasabin, wala maumivu yoyote, wala hammin, wala karaha yoyote, wala huznin, wala huzuni yoyote, wala ghammin, wala dhiki yoyote, hatta shaukata yushakuha, hatta shaukata yushakuha, hata ule mwiba ambao anaukanyaga ukawa umemwingia katika mwili wake, illa kaffara Allahu anhu min khatayah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humfutia madhambi yake. Kwa hiyo matatizo ambayo yanakupata ayuha almuslim, unaswali, unatoa sadakati, unafanya mambo mbalimbali ya kheri, lakini matatizo kila mara yanakusumbua. La taqlaq, la taqlaq ayuha almuslim, usiwe na msongo wa mawazo, usikereke, ujue kwamba matatizo hayo yanafuta yale madhambi ambayo umeyafanya. Huu ni msiba ambao unakupata wewe mu'min ambaye unamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo msiba huyu unakuwa unakufutia madhambi. Alhalatu thaniya, hali ya pili kwa mtu ambaye anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya mambo ya kheri, lakini anapata matatizo. Yale matatizo ambayo yanampata, an takuna almusibatu ibtilaan min Allah liajli naili mahabbatihi wa jadidi thawabih. Matatizo ambayo yanakupata ayuha al-akhi almuslim, huu musiba unaokupata ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kupata mahaba, mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na upate thawabu kubwa Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwani si vingine wanalipwa wale wenye kufanya subira, wanapata ujira wao bila hisabu, wanapata ujira mkubwa. Hii ni alamatu mahabbatillah, ni alama ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa inda Tirmidhi wa Ibn Majah min hadithi Anas radhiyallahu anhu qala, imepokelewa hadithi kutoka kwa Imamu Tirmidhi na Ibn Majah kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna 'idhama aljazaa ma 'idhama albalaa, hakika malipo makubwa yanaambatana na mabalaa makubwa. Ukiona unapata mabalaa, unasumbuliwa, unapata shida mbalimbali na tabu, ujue hapo kuna ujira mkubwa. Wa inna Allah, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala, idha ahabba qauman ibtalahum, Allah akimpenda mtu anampa matatizo. Allah akikupenda anakupa matatizo, ayuha al-akhi al-muslim. Fa in radhi, ikiwa mtu amepewa matatizo akaridhia, falahu ridha, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamridhia. Wa in sakhit falahu sakht, na anapokuwa amechukia basi pia Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia. Kwa hiyo ukipata matatizo ujue hiyo ni alama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda, ayuha al-akhi al-muslim. Wajaa inda Abi Daud, na imekuja hadithi kutoka kwa Abu Daud min hadithi Muhammad ibn Khalid as-Sulami an abihi an jaddihi, kutoka katika hadithi ya Khalid au Muhammad ibn Khalid as-Sulami kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innal abda, hakika mja, idha sabaqat lahu min Allahi manzila, pale ambapo inapokuwa imeandaliwa kwake yeye, Allah amemwandalia manzili ya hali ya juu, Allah amemwandalia daraja ya juu katika pepo, lam yablughuha biamali, ikawa daraja hiyo hawezi kuifikia kwa matendo yake mema. Allah amekuandalia pepo fulani, sehemu fulani uingie katika pepo, lakini matendo yako unayoyafanya hayatoshi, matendo mema unayoyafanya hayatoshi. Allah anafanyaje? Ibtalahu Allahu fi jasadi, Allah anampa mtihani katika mwili wake, anapata maradhi, anakatwa labda mkono, waliyadhu billah, anakuwa kipofu katika macho yake, masikio hayasikii, anaumwa, anapata shida mbalimbali. Allah anampa mtihani. Akishampa mtihani huo, au anampa mtihani fi mali, imma anampa mtihani katika mwili wake, au anampa mtihani katika mali yake, au fi waladihi, au anampa mtihani kwa mtoto wake. Labda mtoto anapata maradhi, anamsumbua. Thumma sabbarahu ala dhalik, Allah akishampa mtihani anampa uwezekano, anamuwezesha kuwa na subira, anasubiri katika huo mtihani ambao amepewa, hatta yuballighahu manzilata allati sabaqat lahu min Allah ta'ala, mpaka Allah anamfikisha katika ile nafasi na ile daraja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia. Kwa hiyo ahyanan unaweza kupata matatizo, ayuha al-akhi almuslim, ukapata shida, maradhi, ukafungwa jela, mtu akakuonea akakuweka jela, akahonga usitoke, matatizo mbalimbali akakupata, ukasema mbona linatoka hili linaingia lile. Huenda matendo yako uliyokuwa nayo hayatoshi, matendo mema uliyokuwa nayo hayatoshi kuingia katika ile manzila ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuandalia. Allah akakupa mitihani mbalimbali, kisha Allah akakujalia ukawa na subra, ukajua kwamba hii mitihani imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah akakuingiza peponi Akakupa ile manzila ambayo umeipata. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الهادي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وعترته وأصحابه وإخوانه، وبعد. الصنف الثالث، sampuli ya tatu, man asha fi dunya asiyan lillah. Sampuli ya tatu katika watu namna wanavyoishi katika maisha ya duniani, kuishi kwa raha au kuishi kwa tabu. Sampuli ya tatu ni yule ambaye anaishi duniani hali ya kuwa anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, anaishi anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa fi mashaqqati wa ta'ab, hali ya kuwa ana matatizo, yeye anafanya maasi ya mbalimbali, anamwasi Allah, lakini pia anaishi kwa shida, kwa maradhi, anywa pombe, ni mzinifu, mcheza kamali, mlaliba, wama ila dhalik, anafanya dhulma mbalimbali, haswali, anakataa ayati za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu pamoja na haya maasi bado anaishi kwa tabu, ana maradhi, anapata shida mbalimbali. Wa hadha amrun tabi'i, hili ni jambo la kawaida ayuha alikhwa, mtu kuishi katika maasi na akawa na shida, hili ni jambo la kawaida, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, waman a'rada an dhikri, na yule ambaye amekengeuka na amekataa utajo wangu, akakataa ayati zangu, akawa anafanya maasi, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyu ataishi duniani kwa maisha ya tabu, ataishi maisha ya shida. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Akishafufuliwa hali ya kuwa ni kipofu, qala rabbi lima hashartani a'ma, atasema ewe Mola wangu, kwa nini umenifufua hali ya kuwa mimi ni kipofu? Wakad kuntu basira, hali ya kuwa mimi nilikuwa ninaona. Qala kadhalik, Allah atamwambia hivyo hivyo ndivyo, atatka ayatuna, zilikujia aya zetu, fanasitaha, ukawa umeziacha. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo hii unaachwa hali ya kuwa unapata adhabu, unaachwa hali ya kuwa wewe ni kipofu. Kwa hiyo aina hii mtu ukimwona anapata shida, anapata tabu, maradhi mbalimbali, ukamwona hali ya kuwa hamtii Allah subhanahu wa ta'ala, hili ni jambo la kawaida. Na huko duniani, hapa duniani ataishi kwa shida, na huko akhera ataingia motoni kwa sababu ya maasi anayoyafanya. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. As-sinfu ar-rabi', sampuli ya nne, man kana asiyan lillah, ni yule anayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaishu fi rahatin tatajaddadu lahu an-ni'matu alayhi, mtu anaishi kwa raha, hana shida yoyote, lakini anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, maasi yote ni yake, anazitumia mali zake katika kumwasi Allah, afya yake anaitumia kumwasi Allah, hapati matatizo yoyote. Fahadha ala khatarin adhim, fahadha ala khatarin kabir, huyu yuko katika hatari kubwa. An yaisha al-insanu fi ma'siyati Allah, mtu kuishi katika kumwasi Allah, wa huwa fi ni'ami al-kathira, hali ya kuwa yuko katika neema kubwa.
Fa idha ra'aita nafsaka fi ma'siyati llahi ayuha almuslim, ukiiona nafsi yako inamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, unafanya kila jambo ambalo ni baya, watatajaddadu alayka neema, hali ya kuwa neema zinamiminika juu yako, fa'lam annaka ala khatarin adhim, tambua kwamba wewe uko katika hatari kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa watu wa sampuli kama hii, falamma nasu ma dhukiru bih, walipokuwa wameacha yale waliokumbushwa kurudi kwa Allah, wakaacha kumtii Allah, wakawa wanamuasi, wakawa wanafanya maasi, wakamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Fatahna alaihim abwaba kulli shay, tukawafungulia milango ya kila kitu, wakapata kheri, wakapata neema, watoto, vipandwa, wake, majumba, kheri zikamiminika kwao. Wamesahau yale waliokumbushwa, hawamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema tunawafungulia kheri, wanaendelea kufurahika, wanaendelea kula raha, hatta idha farihu bima utu, mpaka walipokuwa wamefurahikia, wanaendelea kula raha kwa yale waliopewa katika mali. Akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun, mara tunawakamata kwa baghta, tunawakamata ghafla. Tunapowakamata kwa adhabu, basi hapo wanajikuta washakatika katika neema, zile neema zishakatika. Mtu yuko huko bichi huko anafanya mambo ya haramu, mara umauti unamjia. Yuko anakunywa pombe, mara umauti huo unamjia. Yuko anafanya zinaa fahisha, yuko juu ya mwanamke anafanya zinaa, mara umauti unamjia. Allah anamkamata baghtatan. Iogope siku ambayo unaondoka akhira, kwamba wewe uko katika neema, wakati huo neema zinamiminika kwako. Ogopa ayuha al-akhi almuslim, hupati shida yoyote na neema zinamiminika, ogopa. Imekuja katika Sahih Bukhari na Muslim katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allah azza wa jalla la yumli lidhalim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla anamwachiachia dhalim, mshirikina, anayefanya maasi katika nafsi yake, anayedhulumu nafsi yake, anayewadhulumu watu, Allah anamwachia, anamwachaacha. Anafanya dhuluma za kuwadhulumu watu, Allah anamwacha. Allah anakuwa anamsubirishia, shubirishia, anamngojea, hata idha akhadhahu lam yuflituh, mpaka inafika kipindi Allah anamkamata kwa adhabu, hachomoki katika hiyo adhabu. Anafanya dhuluma, anasema hakuna yeyote anaweza kunitisha, hakuna aliyekuwa juu yangu, hakuna yeyote ambaye anaweza kunifanya kitu chochote. Allah anamwacha. Inafika kipindi yuko katika hayo, Allah anamkamata kwa adhabu, hawezi kuchomoka kwenye adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika akhdhu rabbik, hivyo hivyo ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyowakamata watu kwa adhabu. Idha akhadha alqura, anapokuwa amekamata kijiji kwa adhabu, mji fulani watu wanafanya dhulma, wanafanya maasi, Allah anawakamata bil adhab. Hivi ndivyo anavyowakamata wao, wanafanya maasi mbalimbali, Allah anawaachia, anawaachia, baadaye anawakamata baada ya kuwa wameghafilika, wako wanafurahia na yale waliopewa. Inna akhdhahu alimun shadid, hakika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kuumiza na ni kali adhabu ya Allah. Kwa hiyo tahadhari, ayuha al-akhi muslim, kuwa ni muti'an lillah, kuwa ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, muqbilan ilayhi, uwe ni mwenye kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, uwe miongoni mwa watu ambao imma anapata tabu wakati anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, au ni tajiri mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na pepo yake. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.
Wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa ala.